Normal morning in Moi University and its premises, and people are rushing here and there to accomplish their mission of the day. Students walk along the university highway thinking of the mission and the reason for doing so. Just like our differences in backgrounds, so do our struggles. Some are struggling financially, academically, mentally, psychologically, and the most unseen struggle is motherhood while in campus. A team of 11 students taking linguistics, media and communication set out in a mission to identify, interview and collect information on the lifestyle and what it takes to be a mother who is a student while attending the university classes.
My name is Sylvia Nabukalu.
My name is Rona Aburo Okuku.
Kwa majina ni Dorcas Chepto.
Naitwa Daisy Kimeli.
I'm Nancy Adhiambo.
I'm Diana Abuor.
My name is Jacinta Mutua.
Majority of the interviewees were fourth-year students who had one thing in common. They all got pregnant at their early stages of university studies. Some were new to the idea of being a mother and didn't know what they had to expect next.
My dad, sisi tumezoeana tu. But struggle ilikuwa my mom. My dad and my mom waliachana. So struggle ilikuwa my mom. She's the one who pays my fees, blah blah blah, na hizo vitu zote. So struggle ilikuwa venye nitamwambia niko na ball. Na hiyo time nilikuwa nimeenda ushago, nimemwacha Nairobi. So hiyo struggle ya kumwambia niko na ball na niko kwa shosho yangu, hapo ndio ilikuwa shida.
Mara ya kwanza nilishtuka juu nilijua masomo yangu imeisha. Mimi sikujua wanakubalia watu campus kukuja wakiwa na mtoto ama ball. Sikuwahi jua hiyo story. But ni alini encourage the father, akaniambia people are there and their mothers, so I should just go. Kukuja nikapata really kuna watu na wako na watoto na wako na ball na wako shule.
I felt like nifanye abortion, lakini nikasema I consulted the father. Alafu tukacome into agreement tuache tu.
Nikajua tu mwenyewe niko pregnant, but sikustuka juu mwenye mimba alikuwa somehow tunaweza sema responsible.
It was yeah, nilikuwa natamani sana mtoto by the way.
It took me so long to accept the pregnancy. At first I thought like sikuwa naamini. I took almost 3 tests kama bado siamini. The fourth one ndo nikaanza kuamini, kuaccept.
My pregnancy was a bit hectic and ilikuwa na mashida mob sana. So nilipata ujauzito nikiwa third year semester 2, and hiyo time tulikuwa tunafanya micro teaching, and you know some lecturers wanakuanga very petty. So kuna sometimes like anakuambia like you can't do micro teaching because you are pregnant, we enda relax, lea kwanza. You know that is very, niseme insulting ama.
It wasn't easy to accept the fact that I was pregnant while still a student. I didn't expect it. But then I had to accept and move on.
At first ilikuwa struggle cause alikataa kunilipia fee. Alikataa, yani alikataa everything.
Literally.
Akani cut off, literally. Literally alikataa. By the way, sikulipii fee, wewe uendi university, umeamua kuzaa, enda zaa, enda olewa. Okay, it was just a struggle. Nikimpigia simu hashiki and I'm at my grandmother's place, nini nini. But alikam around, my shosh alimuongelesha, nikamuongelesha, tukaongea, akakam around tu akakubali, okay, uende shule, udefer kwanza, uzae ndio. Cause at first year huwezi kuja na ball na ujui unaishi wapi, ujui nani, hakuna mtu unajua, haujui hata place inakaaje. So ikabidi ni defer ndio nizae ndio nikam shule.
African parents are non-expectant of having pregnant daughters who have not yet completed their tertiary education. As a result, cases of children abandoning or dumping have been experienced in Moi University. Fortunately for our interviewees, they overcame that challenge, and this is what they had to say.
Okay, my mom ni mtu wa kanisa sana and my mom ako very lenient. So time nilimwambia I'm pregnant, alikuwa like, "Wa Sylvia, aje sasa?" So ye hakuwa na shida sana, but kitu yenye siwezi sahau yenye aliniuliza ni, "Daddy atasema nini?"
Nikaficha hadi venye nilikuwa na 8 months, imebaki 1 month nijifungue, ikabidi nimewaambia. Na venye nilimwambia, mama alistuka sana, hata kuambia baba haraka, ilibidi afiche kidogo. Jua mama lazima kuprotect, juu baba alikuwa mkali, so ikabidi afiche kidogo hadi nikajifungua.
Hapo ndio ilikuwa shida. So nikagonjeka for some while. Najifanya, oh, ni malaria, si feel poa. But in the end nikaamua, ah, ka mbaya mbaya, nitamwambia nione chenye atafanya. In the end nikamwambia na alijam at first, but siwezi toa, na plus she's a medical practitioner, so angesema, eh? So nikaamua ni yake.
Sasa unawaambia nimepata kakazi, kama mimi nilimwambia babangu niko na kazi, nauza duka, na mimi najua niko na mimba, na nikienda nyumbani already imeonekana. Sawa, watajua. Nikasema dawa ni nini? Kudanganya niko na kazi, na mzazi akisikia you are now over 18, akisikia uko na kakazi hata kataa, atasema we fanya juu hata ni time kidogo urudi shule. So nikadanganya hivyo. Sasa brother yangu akauliza, naambia ambiana nyumbani niko job wapi? Kasese nauza duka. Akasema ah, ni sawa. Babangu kusikia akaniambia umekosa nini ndio unauza duka? Kaambia ah, vitu zingine sasa naona nimegrow, sifai kuitisha throughout, at least ni struggle nikuwe na yangu. Akasema hapana, wewe fanya nini? Kuja nyumbani, chenye unataka nitakupea. Sasa hapo ndio nikasema sasa nitamwambia nini? Na mimi najua namdanganya, si ati niko kazi, nishaenda huko kwa kina mtoto, mimi niko huko. Already mtoto amezaliwa. Tunakaa na yeye mwezi mmoja hawajui, mwezi wa pili. Sasa babangu akaniambia itabidi nimetuma brother yako akuja kuchukua urudi wapi? Nyumbani. Hiyo kazi hataki.
My mother alijua about me having a baby after mtoto amekuwa 1 month old. I didn't know how they would react. Sikujua kama wataitake positively. Yeah, I didn't know the reaction.
Parents. At first, hiyo holiday ya strike ili happen hadi nikatoka home while the ball was 4 months kama bado hawajui. Nilikuwa na type ya ball ndogo, yani haikuwa noticeable. Haikuwa noticeable hadi nikashangaa venye wamama wanakuanga sensitive. My mom never noticed anything. But hizo manini madalili dalili nilikuwa naficha. Yeah, my dad almost disowned me.
He almost disowned.
Yeah, it took him time ku accept, of which hata even after delivery bado tu tulikuwa tuna clash ways, but nowadays ako at least. He took it like that's the end of my schooling. Being a parent and a student at the time, like alikuwa anaona it's something impossible. Ni kama nimeendisha hivyo school yangu, my schooling. He lost hope in me. Yeah.
Walijua after nimejifungua because nilijua like ningewaambia mapema wange feel like they are disappointed because unajua most parents, like for example kama parents wangu hawajasoma sana, sasa wange feel hawajui eti kama mtu ako na mtoto anaweza endelea na masomo, so wangeona like nilikuwa nimeacha shule and it is like that after they have been using the much resources.
However, it was a different case for others.
Pia walisikia raha juu actually I used to brag that nataka mtoto sana. So the time waliposikia that niko na mimba, walifurahia na wakataka kujua baba mtoto kama amekubali and stuff. Na tukaongea. Yeah.
Some had to defer from school in order to focus on the child at the early stages, While others were fortunate to give birth at the COVID-19 era.
It was a plus because maisha sasa hii kuwa ngumu sana, cause unajua ingekuwa niko session ama niko shule by that time, mtoto bado alikuwa mdogo na ninge miss most classes, singe attend. Alafu hata zenye ninge attend kidogo bado ningekuwa natumia pesa, as in kulipa daycare ndio niende classes.
Alafu hiyo corona ya March ndio hiyo penye tungefanya exam ka next week, corona ikakuja.
Lockdown.
Hiyo lockdown nikazaa mtoto the following week, of which singefanya hata exam kama ya corona ingeingia.
Nilizaa hiyo time ya COVID, nilijifungua August na bado shule zilikuwa zimefungwa. Shule zilipofunguliwa mtu alikuwa 4 months.
After a successful journey with the COVID-19 and the child towards its birth, another threat presents itself in the eyes of the mothers.
At one point venye tulienda home during that strike imeisha, watu wanafaa kurudi shule. I'm supposed to go back to school. Nimekuwa admitted na mtoto 2 weeks hospital, pneumonia because of this cold of Eldoret. Na nafaa kurudi shule. Yani nilifika nikachoka, nikamwambia baba mtoto naenda kudefer. Ndo hii baridi sana ndo nimetoka tu ward na ndo hii narudi shule. Hata watu washafungua, mimi bado niko nyumbani. Nikamwambia nataka kwenda kudefer, nitarudi baadaye. Akaniambia no, no, no. Wewe enda tu na ununue vitu za baridi mingi, si eti kama ulipatwa na pneumonia saa hii atashinda nayo. Na umake sure amekuwa warm. Unaona? Nikakuja tu shule, I didn't defer.
Kuna time hata alikuwa mgonjwa, but okay, ni homa, saa zingine malaria nini, but wanampeleka hosi, wananiambia updates, wananipea updates. So lazima ujuggle hiyo yote. Wewe ni mama, wewe ni nini.
Sasa nikarudi tu huko kwa kina mtoto. Alafu nikaenda attachment hapo the nearest school. Challenge ilikuwa kwanza mtoto wangu anapenda kulia. Saa ilikuwa hata ukitoka tu nje hivi unaweza muona ndio ile analia. Sasa na uko na class. Sasa ilikuwa challenge kubalance hiyo, kwenda kuona mtoto, kurudi kujiprepare na pia kwenda kufunza, juu inataka hiyo time ukuwe na content kabla uende ufunze wanafunzi. Au ungeenda tu hivyo. Sasa ilikuwa inabidi na balance. Una make sure hiyo breaks umeenda kumuona mtoto. Ndio immediately after class, after hiyo break unaenda class. Alafu pia shule tu ilikuwa inanielewa. Alikuwa ananikubalia niende any, hata kama sina class na lessons zinaendelea, wananiallow niende nione mtoto na nirudi.
Sasa si nikarudi shule, wale watu waka take over kwa kina mtoto, wakanilipia nyumba na wakanitafutia, hata hawakunitafutia yaya. Ilikuwa challenge juu mwenye nilizaa naye hakuwa anajiweza, walikuwa pia wako low kidogo. So ilibidi tutafute mtu wa nyumbani mwenye atakuja kunisaidia kushika mtoto juu pesa ilikuwa challenge kabisa. Sasa kutafuta, singetafuta yaya, mtu wa home kutafuta pia hakupatikana, ikabidi nimechukua mtoto wetu mwenye alikuwa standard 7, ikabidi nimemwachia shule akuja nilelee kidogo.
Aliwacha shule.
Ya, ilibidi apause kidogo, anishikie kidogo hadi nipate mtu wa kunisaidia.
The experience was niseme okay, si hell juu pia siku struggle sana, but pia haikuwa poa. Experience yangu haikuwa poa because I was staying alone, mimi tu na mtoto wangu, like the two of us peke yake. Enye asubuhi kama nimeconfirm kesho kuna class, I had to take mtoi kwa daycare, na daycare tunalipa so per day, so I had to take mtoi kwa daycare ndio nikuje niende class. But kama ni siku zenye nimeona kwamba imeconfirmiwa kesho yake hakuna daro, nakaa tu naye kwa hao. So unajua ni ile tu nilifanya kuuliza wasee like huku kuna daycare ama kuna place yenye tu mtu yeye anaweza kaa mchana kama madhe hayuko, akaniambia kuna place na like unaweza saidiwa. But sasa unajua pia mtu mwenye humjui huwezi mtrust sana na mtoto wako.
So I was worried venye naenda kupata babysitter juu nilikuwa nimetafuta from home nitoke naye home sikupata. I was worried nitaanza aje kusettle and the kinds. Yeah.
I remember kuna siku nilikuwa naenda hosi na niko na class na huyo lek yule mbaya Kirop.
Ilikuwa mlima, ilikuwa kazi kwa sababu haikuwa rahisi. Pia kwenda kushughulikia mtoto naye huku chakula ni shida, ilikuwa stress kwa sababu lazima kama uko na mtoto lazima utafutie food, lazima hata kama unaenda shule huko kukula huko, lazima akuwe na kitu ya kukula pia huko kwa nyumba, diapers pia inadai.
Vitu mingi za mtoto inadai, so bado ilikuwa challenge tu. Juu jamaa hakuwa na kazi, so ilikuwa challenge kubwa.
Financial struggles, medication, attention, and classes are standing in their way, but their final prize must be achieved by all means. So, how did the mothers survive through these challenges?
So I just nilijiokota tu, nikajikusanya, nikakuja shule. Yeah. So I came earlier than the opening dates ndo nijipange vizuri. So venye nilikuja, nilianza tu kuask around shopkeeper, anybody tu. Nikapata daycare but conditions zake hazikunibamba. Nika prefer mwenye anachunga mtoto kwa nyumba.
Nikakuja na mtoto yangu juu hawangekubali nimwache nyumbani, na pia hakuna mtu unaweza mwachia mzigo yako, nabeba msalaba yako. Si nikakuja tu, mtoto already amegrow, ametambaa, anajifunza kutembea. Si nikaenda tu class, unarudi hizo ma lunch hours hivyo, namwachia cousin yangu
Unamwachia nani mtoto? Cousin yako ako around ama ashaenda?
ako sasa, itabidi amekuwa mpaka tumalize shule.
Most of the time father huwa anatuma pesa ya daycare, nampeleka daycare, hizi chakula nini, so sijakuwa na shida sana.
My parents are so supportive na baba mtoto pia is so supportive. Nashukuru.
We then set out to visit a sample of the caregivers around Moi University. We managed to meet Evelyn or Mama Chantel, who is located at the Regal Salon and Cyber around Flamingo and next to Musese.
Naweza sema Monday, Tuesday napatanga watoto wa supper. Mimi venye nilianza tu daycare nikasema acha niwasaidie nichunge watoto wote. Sababu mtu anaweza leta mtoto wa 2 weeks nakubali, lakini yeye atarudi mapema. Sikufikiria kwa muda sana, ni venye jirani yangu alipata mtoto anaenda shule, ni madam, akanipea hiyo idea tu. Ni venye nilikuwa bure kwa nyumba, nikasema heri nifanye hiyo kazi na nikafanya. Nalipaisha 100.
100.
Bora tu umeniachia unalipa 100. Kuanzia time utaleta asubuhi hadi kama ni 6 ni wewe mpaka 5. Ukikuja unaleta chakula ya mtoto, kama bado ni mdogo unaleta diapers. Challenge ni hiyo wazazi kuchelewa. Mtu anaweza leta mtoto wa 2 months, 1 month ama a week, anakuambia na anaenda class for 1 hour. Hiyo class anaenda alafu anarudi after 3 hours ama after 4 hours. Hiyo mtoto kulia na hajamletea chakula.
Being a mother of three, Evelyn considers herself to be a capable and able practitioner at caregiving at a very cheap and affordable price. However, not all the mothers we interviewed were satisfied with the services at the daycare facilities.
Nikapata daycare but conditions zake hazikunibamba. Nika prefer mwenye anachunga mtoto kwa nyumba. Juu huko niliona like mtoto apewi attention. Walikuwa wamewekwa kwa two separate rooms, under one year kwa room yao, over one year kwa room yao. Wako peke yao. Huo madhe mwenye anawachunga ni mmoja, nikampata anafua hapo nje.
Nimempeleka so far, nimempeleka daycare mingi. It was a minus because sometimes unatoka class unapata kama mtoto hajalishwa, or sometimes mtoto hajavalishwa sweta, vitu kama hizo. Because it is just obvious that mtu mwenye si mama mtoto hawezi angalia mtoto vizuri venye mama anaweza.
Daycare iko na challenges. Unaweza pata mtoto wako hajahudumiwa vizuri, amekaa na pampers from morning till evening. So nilipata challenging, at least it's better nitafute tu mtu anichungie hapo kwa nyumba.
Si mtoto hatapata hiyo care juu watoto ni wengi sasa, na mwenye anamchunga ni mmoja ama wawili, hakutakuwa na hiyo concentration, labda mtoto hatakula, hata chenjiwa madiaper. So mi naona daycare hapana. Nimesikia tu moja yenye iko Mabs na sijasikia information mzuri. Naambiwa na marafiki yangu inataka at least mtoto mwenye amegrow, amejua kukula na ameongea.
Away from the daycare and older babies, we take a U-turn to dig deep into the story of Nancy, a 2-month-old mother in third year, but is not living with the child due to parental issues.
Sijui nani aliwaambia, like it's my sister.
And my aunt ndo alijua niko na ball. So I really don't know mtu aliwaambia niko na mtoto because hakuniambia, alikataa kuniambia ameambiwa na nani. It's my mother who called me actually, hakuniambia directly that nimeambiwa uko na mtoto. Aliniambia, aliniuliza indirectly, and then vile aliuliza, mi pia nikajaribu kumhoji hoji, nikamuuliza like, if you get to know that I have a baby, what will you do? And then after getting the responses, ndo mi pia nikafungua roho nikamwambia yes, I have a baby.
Roho.
She just accepted it. The dad was told by the mom, and then he advised the mom that nipeleke mtoto nyumbani for me to focus.
You should take the child home for you to focus. The child is only 1 month old.
No.
Ingewaka.
At first nilikataa because nilikuwa naona the child was too young, nimkatishe breastfeeding. But then after kukataa nikaona wana react vibaya, like wanaanza kugombana like so I had to accept ili nipeleke juu nilikuwa nishakosa tena nisikose tena. Ni ngumu sana, like the first week venye nilimpeleka nilikuwa nakaa kumkumbuka. I feel like I should go back nione mtoto, but then naona tu nitulie nikae, nikifunga nitarudi. But for now niliamua tu nitoe akili ili nisikuwe nikimkumbuka, juu nikianza kumkumbuka na lose focus. Yeah, hii level yetu bado kuna mashida mingi tuko nazo, like we are not stable enough to take care of the child properly. So saa zingine inafika like unajua si bado ni ma students, bado we don't understand hiyo nini issue na kuishi wawili like a couple, bado hatuielewi vizuri. So unafika mahali unapata mko na misunderstandings, and then due to hizo emotions zenye zinakuja na pregnancy, you feel like hata ningejua ningetoa, hata ningejua singekuwa pregnant. Yeah.
Problems such as missing the baby and lack of breastfeeding has caused health problems on Nancy and her psychology. But her eyes must just focus on the goal. There are sacrifices that have to be made to ensure survival for both the mother, the child, and the degree. Others chose to create a chama, which is mainly based on financial savings, and majority of the members are mothers who are students in Moi University.
Group tuko nayo, by the way, kama kuna watu, yani niseme aje, as in backbone ya hiyo group ni sisi wawili.
The need for financial sustenance in motherhood while in campus calls for the University Student Mothers Association, which will enable them to grow both psychologically and emotionally as the older mother students educate the other new mothers on how to survive through the ordeal of being a mother and a student.
Pia inaweza kuwa poa juu sasa unajua at least ukipata mtoto kama unaelekea kumaliza shule ni afadhali kuliko mwenye amepata first year. Mwenye ako first year maybe amepata na another comrade ama mwanafunzi tu kaa yeye. Maybe watakuwa na hizo challenges na venye saa hii uchumi iko. So hiyo chama inaweza saidia ku advise those young mothers kama sisi, maybe wasiend up kwa both mimba ama kufanya hizo activities zenye ni negative.
At least to give an insight to maybe hizo challenges of being a mother.
Yeah, it won't be bad kujoin because such groups can help. Sometimes uko na mtoto, you don't know how to handle the child. Sometimes hizo ma financial problems like you said.
The group will be good. I will join if I find one.
Yeah, inaweza kuwa na benefits because sisi wenye tumepitia hiyo shida tunaweza at least advise wengine wenye wajapitia, ama pia tunaweza peana the different ideas. That is, unaweza pata, for example, uko na certain problem ama umekuwa na mtoto, unaona, "Ah, huyu mtoto heri hata umwache ama umtupe," like that. So umejua ukienda mahali na upate many people are having the similar problem, utakuwa na positive attitude, yeah.
It's important because for us to encourage the young people, hata hao wenye wako na mimba, I think wanafaa kuwa included ndio tuwapee advice. Yes, tulipitia hii na tuwapatie how they can go about it.
Inafaa kuwa there, si ati inaweza, it should be there, 'cause mothers in campus wana experience a lot of things. Kuna mwingine atazaa mtoto amtupe, kuna mwingine ata abort, kuna mwingine atajinyonga. So there's a lot that it goes, kuna vitu mingi yani ina take to be a mother and to accept that wewe ni mama, ulitafuta hii ball, so unafaa kuijali.
Campus moms are everywhere in this world. Like, every university has a campus mom. And we just accept them for how they come and who they are, and we try and help them. And how do we help them without making them feel bad, like they are a burden? There's a way you can help someone and make them feel, okay, I'm helping you, but you're a burden. What we are trying to do is empower them. There's a difference when I give you 10 shillings and when I lend you 10 shillings. When I lend you these 10 shillings, you'll be more accountable. You'll want to make more, to repay it, and to create more to sustain you so that you don't borrow next time. Actually, when you empower a campus mom, you're not empowering one person, you're empowering two people. You're empowering the mom to finish off her degree and to make her viable and to create even for her a security to a sustainable, secure job, job security. And when you also empower a campus mom, in the process of even getting a secure job, she will secure a good future for the kid. We need this financial empowerment. And I'm calling it empowerment because I feel like it's a high time women to be stopped treated as disabled. Being a female or being a woman, it's not a disability. The fact that you got a kid in campus, that does not make you less a human being, okay? It doesn't disqualify you from finishing your degree. It doesn't disqualify you from that kid getting a good life because you got pregnant in school.
The team concluded their research that indeed the creation of a University Mothers Association with the counseling and financial supportive services will be a great stepping stone, as it will improve their concentration on studies and better parenting for the university student mothers, as well as providing better parenting skills.